Lori hilo mali ya kampuni ya Lake Oil lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kwenda nchini Zambia likiwa na mafuta aina ya dizeli zaidi ya lita 30,000 limeungua na kusababisha taharuki kwa wananchi baada ya kuhofia lori hilo kulipuka, huku dereva wa lori hilo Goodluck Nduna akielezea moto ulivyotokea.
Tukia dereva anaita, jamani mnisaidie msaada. Ghafla tunaona moto linatokea sehemu kwenye taa upande wa kulia, likaanza kutoka moto. Moto ulivyoanza kutoka, dereva kashuka, akaanza kuita, jamani naombeni msaada. Dereva alikuwa peke yake. Sisi tunasogea, moto likajam, likafyatuka mara moja.
DJ short gari ikaleta pale signal fulani ya handlight. Kwa hiyo nikawasha double hazard ili kuangalia kitu gani ambacho kimetokea kwa chini. Ndio nakutana na moshi, yani moto. Nafungua hivi mlango nakutana na moto. Baada ya muda kidogo sasa akili ikaruka, sikujua nifanyeje. Umeona?
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto mkoa wa Mbeya Ayubu Sanga anaeleza namna walivyofanikiwa kudhibiti moto huo kabla ya tenki la mafuta halijaungua.
Hali kwa kweli tulikuta ni tete, maana tulikuta hii gari kibini yote inawaka, ikiwa ni kibini yenyewe pamoja na matairi yote yakawa yanawaka. Lakini kwa sababu tulikuwa tumekuja on time, tumejitahidi tukahakikisha tumezuia moto usiendelee kuendelea kuunguza gari, kwa sababu hiyo gari ni tenki imebeba mafuta lita 33,000 diesel.